Mke mwema hufunua kinywa chake kwa hekima. Usiongee kila kitu kwa mumeo, vingine vihold, usiseme. Huyo ni mfalme, kumbuka. Tumia jiko lako kumlinda mumeo. Kaa jikoni mwanamke, tulia. Sahau vitunguu vimeungua na hana kingine, ni hicho hicho. Anasema sasa nitafanyaje? Anapika na hicho kilichoungua. Wakati wa kupika ni wakati maalum. Chakula kiwe kitamu, mume wako akija afurahie. Wale wamama watu wazima kama mimi na wale wanaofanya kazi, wale wenye wasaidizi, waume wanafurahi ukipika mwenyewe. Ikishindikana kabisa, siku za sikukuu, siku za weekend, mama kaa ili baba aone tofauti ya chakula cha dada na chakula chako. Hebu fikiria, mmekaa mnakula chakula na mume anasema mama, chakula kitamu, ulivyokosa akili. Elea huyo. Biblia inasema katika Petro, shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, na anaingia kwa kichwa cha mumeo. Hivi wewe mbona mshamba sana wewe? Chakula hiki kinaonekana hivi kitamu hivi, kisichoonekana anapikaje huyu dada? Mara ya kwanza atasema shindwa kwa jina la Yesu. Atasema hivyo mpaka lini? Mmekaa mezani, baba anachota chakula, chakula machumvi kibao, anaonja akiliki, mke wangu, chumvi hizi utatuua. Hey, jamani Lea, chumvi mimi nakwambia. Anasema Baba Mungu, nimekukosea nini kunipa huyu chizi awe mke wangu hapa nyumbani? Ni chizi kwa sababu ni mke gani nyumba yake anakutana na chakula mezani kama mgeni? Sasa ufanye nini? Umechelewa, ukirudi mke mwema moja kwa moja. Andikia sufuria ya ugali hapo nisonge ka ugali ka baba. Mama wanaoshika miji yao na akili zao zinakuwa sawa. We mama uwe mbunifu.